E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje bwana? Huu ni wakati ambao of course tunakuwa tunasogezeana manews ambayo yanakuwa yame make headline kwa asilimia kubwa sana katika mitandao ya kijamii na anazidi ku blow up kwa asilimia kubwa sana kwa sababu direct bwana anawahusu macelebrity wakubwa ambao of course wamekuwa wakifanya vizuri sana katika career zao kwa namna moja nyingine. So well and good, kuna issue ambayo of course ina trend sana katika mitandao ya kijamii bwana, ni moja kati ya video ambayo imeweza kupostiwa kipande cha Snapchat na direct ikiwa inamuonesha moja kati ya maartist kutoka hapa 255 bwana, ambao of course mimi naweza nikamuita the door opener, lakini pia wengi wao amekuwa ni role model kwao, lakini pia ni icon, ni goat ambaye of course anafanya vizuri sana katika industry ya 255 na mziki wa Bongo Flava. Basi yeye ndiye ambaye kwa asilimia kubwa sana ameweka mabegani mwake na anazidi kupeperusha kuanzia ndani na nje ya mipaka Tanzania kutokana na ile investment anayoifanya katika video zake, lakini pia uwezekano mkubwa ambao amekuwa akiuwekeza kwenye mziki wake kwa asilimia kubwa sana kuhakikisha kwamba anatoa product ambayo ni A class, ambayo hii ikienda kwa watu au kwa fans, basi watu wanapata ile pure detail ya mziki wake ambao yupo ameutengeneza kwa namna moja nyingine. Na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course ukitaja tu jina lake basi wengi washajua kwamba huyu ni moja kati ya ama icon ambao anafanya vizuri sana kutoka hapa 255, ambao of course amekuwa ni gumzo sana kiasi kwamba kadi anavyozidi kufanikiwa bwana, hata nchi ya jirani ikawa inawishi kwamba Diamond Platnumz awe ni msanii wao kutoka nchi hiyo. Na hii bwana si nyingine bali ni 255 254 ama moja kati ya scandal ziliweza ku rise up kwamba Kenya wakiwa wanalalamika kwamba Diamond Platnumz ni mtu wao, au sio bwana, ni mtu ambaye amezaliwa, ni mtu asili yake ni Kenya na vitu kaa hizo. So issue hii imekuwa ni moja kati ya issues ambazo zime blow up sana kutokana na massive success ambayo anaendelea kuipata huyu mtu. So anakuwa anapewa attention kubwa sana na chochote ambacho anakuwa anakifanya basi kinakuwa kinapata ile cloud kubwa ya watu kutaka kujua kwamba ni nini ambacho kinakuwa kinaendelea kwa superstar huyu ambaye anaitwa Diamond Platnumz, kwa sababu lifestyle yake bwana anayoishi ni kama movie kwa asilimia kubwa sana, kutokana na kwamba amezidi ku excel kwa asilimia kubwa sana na mziki wake unazidi kuonekana dhahiri shahiri kwamba unakuwa ni paid off kwa asilimia kubwa sana, kutokana na kwamba right now bwana soko la nje limeanza kumkubali. Ameweza kupata engagement ambazo ni kubwa sana kutoka kwa macelebrity ambao ni wakubwa zaidi duniani ambao of course wamekuwa wakifanya vizuri several times katika mziki wao ambao wamekuwa wakiufanya. So hii kitu inakuwa inaongeza kitu kikubwa sana na profile ambayo ni kubwa sana kwa upande wake, na inazidi kumfanya pia anakuwa ni mkubwa sana kwa namna moja nyingine, kwa sababu tumeona siku ya jana ameweza kuangusha ngoma ya Komasava, moja kati ya ngoma ambazo ni kali sana, na investment yake inaonekana dhahiri shahiri ni investment kubwa sana katika ngoma ile, kwa sababu kila lugha ambayo iliweza kuongelewa katika ile nyimbo takriban lugha saba basi zimeweza kuoneshwa location zake, lakini pia location zimekuwa ni tofauti tofauti. Kuna location ya Tanzania, kuna location ya China, kuna location ya India, kuna location ya sehemu ya Philly. So zote bwana zimekuwepo ziko pale kwa namna moja nyingine, na vyote Dubai na vitu kaa hizo. So kote kumeweza kuonekana kwa namna moja nyingine, kitu ambacho kinakuwa kinaongeza chachu ya kuonesha kwamba kweli Diamond Platnumz aliweza kufanya investment mpaka kuweza kumvuta Jason Derulo aweze kuingia kwenye remix yake, kitu ambacho of course kimeongeza kitu kikubwa sana, lakini bado ilikuwepo ni ngoma ambayo imetegwa kwa namna moja nyingine, na mtego wake bwana umeweza kuclick kwa asilimia kubwa sana. So kuna issue ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii kutokana na kwamba Diamond Platnumz right now yuko kwenye furaha ambayo ni kubwa sana na vibe ambayo ni sio la kawaida, ambalo halielezeki kwa namna moja nyingine, kiasi kwamba bwana amekuwa na furaha ile iliyopitiliza kutokana na kwamba mziki wake unazidi kupokelewa vizuri zaidi. So kitu ambacho kime happen kimeweza kuwashangaza watu wengi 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 sana baada tu ya Diamond Platnumz bwana kuweza kuingia club na kuweza kujikuta ameanzisha vurugu, na mtu ambaye amemwanzisha vurugu basi ni mpenzi wa Zari the Boss Lady ambaye anaitwa Shakib. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau ku comment, ku like na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii ni issue ambayo of course imeweza kushtusha watu wengi sana kwa sababu hawakutarajia kuweza kuona kitu kama hichi kwamba Diamond Platnumz bwana akiwa kipande cha Dubai pale, kwa sababu ametua one time kwa ajili ya mishe zake tena za kimuziki na vitu kama hizo, kuhakikisha kwamba muziki unaendelea ku excel, basi aliweza kuingia club ambako club bwana akakutana na wasanii tofauti tofauti kama kina Young Stunna, Uncle Wallet au sio bana, moja kati ya ma DJ ambao wanafanya vizuri sana na anazidi kufanya vizuri pia kwenye engo ya muziki yake ambayo amekuwa akiisimamia na vitu kama hizo. Lakini pia Tyler ICU, moja kati ya watu ambao amekuwa akifanya vizuri sana katika muziki ya South Africa kwenye piano, kwa sababu amekuwa akitoa ma hit by hit, hit kama Mnike, hit kama vile Jealousy, ngoma ambazo zinafanya vizuri sana na vitu kama hizo. So akaweza kukutana na celebrity wengi, lakini ajabu akaweza kukutana na mpenzi wa Diamond na wa Zari the Boss Lady ambaye huyu anaitwa Shakibu, mmoja kati ya watu ambao of course walishaingia kwenye quarrels so many times kipindi cha nyuma kidogo, baada tu ya ile video ambayo iliweza kumuonesha Diamond Platnumz akiwa na Zari the Boss Lady wakiwa na roll, na ikisemekana kwamba walikuwa wanashuti video clip ya mapozi kwa ajili ya kufanya muziki wake uendelee kwenda viral na vitu kama hizo, lakini Shakibu hakuweza kulidhia kile kitu kwa sababu aliamini kwamba yule ni ex wake, so hutakiwi kuweza kuweka ukaribu wa namna hiyo na vitu kama hizo. So jealous zilianzia kipindi cha pale. So pindi ambapo mkutana klabu bwana, ilikuwa ni vurugu ambalo ni la hatari, naweza nikasema ni vagi ambalo sio la kawaida kumfanya mpaka Diamond Platnumz kuweza kujikuta anagombana sana na Shakibu kwa namna moja nyingine, na hii ni kutokana kwamba Shakibu alikuwa amewekeza kinyongo na namna ya kutaka kutrendi kuweza kufika viral na vitu kama hizo, akaona ni bora kuweza kuweka ukorofi fulani hivi kwa Diamond Platnumz, kitu ambacho of course kimeweza kulaiza ugomvi kubwa sana kipande cha South Africa pale katika moja kati ya clubs ambazo Diamond Platnumz aliweza kupita. Lakini hapo bwana kulikuwepo hayupo Zari the Boss Lady. Kumbuka kwamba sio kila muda huwa anakuwa pamoja kati ya Zari the Boss Lady na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib. So kilicho lize bwana ni baada tu ya Zari the Boss Lady kuweza kupata ujumbe kwamba Diamond Platnumz bwana aliweza kugombana na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakibu. So ikawa ni moja kati ya stories ambazo zinatembea sana mainstream na kuweza kujikuta kwamba zina rise kwa ukubwa sana kutokana kwamba amemgusa Diamond Platnumz ambaye ni moja kati ya macelebrity wakubwa na wanaangaliwa kwa asilimia kubwa sana, na video hiyo imekuwa ikitrend sana katika mitandao ya kijamii for this time around, ikiweza kuonesha vagi ilikuwa linaendelea club kwa namna moja nyingine kati ya Diamond Platnumz na Shakib. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So well and good bwana, hizi ni issue ambazo of course zimekuwa zikiblow up sana katika mitandao ya kijamii na kizidi ku make headline kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ilikuwa ni case study ambayo inaumiza vichwa vya watu wengi sana kuweza kuona kwamba huenda Shakibu alikuwa anatafuta trending kwa sababu Diamond Platnumz right now amekuwa shikiki sana katika mziki wake na katika trend zake, kutokana na collab ambazo anazifanya zimekuwa ni insane na vitu kama hizo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.